Huquqi zauja, haki za mke. Ndio wayataratab ala aqdi nikahi huquqi muayyanati lizauja. Wayataratab, panapatikana ala aqdi nikahi, katika mkataba wa ndoa, huquqi muayyana, haki maalumu lizauja, kwa ajili ya mke. Mke uliyemuoa ana haki maalum kwako wewe mume, lazima apate kwenye mkataba wa ndoa. Wa huwa haqqun khalisun, ni haki maalum, laha, ni zake yeye mwenyewe, duna dhawiha, kinyume na waliomiliki, sijui baba, ami, nani, hapana. Naelewana eh? Kwa hiyo swala liliulizwa hapa eh? Je, kile cha wazee vipi? Au sio? Wazee hawana haki kwenye lile, sawa eh? Wazee hawana haki. Haki ni ya mama yule muolewa. Ah, sisi sijui tumemlea, tumemsomesha, tumempeleka hospitali, au sio? Kwa hiyo hivi vyote tunataka ulipwe eh? Ule ulikuwa ni wajibu wako, sawa eh? Kumsomesha, kumlea, kumpeleka hospitali ni wajibu wako, sio kwamba kwa kuwa kuna mtu anakuja kumoa sasa huyu muoaji akulipe yote yale. Sasa basi ilikuwa tukubaliane tu, eti ni tukubaliane, unipe mimi nilee mwenyewe, nisomeshe mwenyewe, hospitali nipeleke mwenyewe, basi iwe ndio kesi imeisha, alafu nioe. Hapana, ile bwana, haki ni ya mtoto wa kike mwenyewe. Ana haki yake, akisema mahari yangu naenda kununua nyumba, mahari yangu naenda kununua simu, mahari yangu namgaia baba, mahari yangu namgaia mama, ni haki yake. Sasa ikiwa wazee wanataka kuchukua, wataka cha kwao, wachukue kile cha mwana wao, kwa sababu cha mwana wao ni chao. Naelewana eh? Cha mtoto wako huwa ni chako, yeye ni wako na chake ni chako, watumie hicho, lakini sio kwamba wadai cha wazee. Sasa ukidaiwa, je? Ukidaiwa toa, sawa eh? Lakini we ukitoa, toa kwamba mimi si wapi wazee, nampa huyu mtoto wa kike miongoni mwa mahari yake nampa. Tunaelewana eh? Kwa sababu binadamu sisi wa sasa hivi mnaweza mkakosana hapo tu hapo tu mkakosana na ndoa ikafa, wakati vigezo vyote vimetimia. Kitakachotokea ni yale aliyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Wa illa fatakum fitnatun, sawa eh? Wa fasadun kabir, sawa, mtaharibikiwa. Kwa hiyo hakuna haja ya kufikishana mbali. Toa nia yako wewe sio kuwapa wazee, nia yako wewe ni kutoa kwa ajili ya huyo huyo binti. Tena wao wana haki yao, wana kazi yao wao wenyewe watajijua wenyewe watakachokifanya. Wakichukua wao, wakimpa yeye ni wao, huko wewe hayakuhusu. Naelewana eh? Tutengeneze hapo sasa. Wala tukallifun, wala hapalazimishwi, an tashtari bihi jahizan, kununua kwa ajili ya mkataba huo maandalizi, sawa eh? Kutengeneza maandalizi sijui mambo makubwa makubwa, laha, kwa ajili ya huyo mtoto wa kike, illa idha raghbatin hi, isipokuwa atakapopenda yeye mwenyewe mtoto wa kike kufanywa hivyo. Lianna tajhiz, kwa sababu yale maandalizi, albaitu, nyumba, zaujia, ya hiyo ndoa yenyewe, mtoto wa kike mwenyewe anakuja kukaa, bima yalzamuhu, sawa eh? Yale ambayo anamlazimu mwanamme, min athathin, katika mahitaji
Utujaji.
hivi.
Viti vya ndani ya nyumba, makochi, makabati. Basi ndio hiyo. Kila mtu atoe lugha ya kwao, Furniture. Tuseme hiyo lugha hiyo, nafikiri lugha hii inajulikana na kila mtu, sio? Furniture. Pate furniture. Hivyo vitu ikiwa mtoto wa kike atataka hivyo, idha raghibat, unaelewana? Basi sawa. Kwa ufupi, kwenye mahari anasikilizwa nani? Mtoto wa kike ndiye anayesikilizwa, lakini pia na mwanamume naye anasikilizwa. Sawa? Si ile itikadi tuliyokuwa nayo kwamba mahari hayapatani, yapatanwa sana. Sasa wewe ushaniambia nitoe milioni 3, mie nina milioni 2. Kwa nini nisiseme mie nina milioni 2? Milioni 1 tutakudai, sitakidaiwa. Tukubaliane hapa, yaishi hapa. Hamutaki tujue kwamba hapa nimeshindwa. Mambo ya kudaiana daiana mahari, kuitia kasoro ndoa pasi na sababu ya msingi. Wakishazoeana hao hawalipani tena, au sio? Siku akipikiwa ubwabwa una chumvi tu basi hatoi tena mahari, silipi. Naelewana eh? Kuja kupelekana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wazinifu bure. Hii ni hatari. Si watu wengi wanaodaiwa mahari wakalipa. Kesi ndio kila siku zinakuja. Tunaelewana eh? Wa firashin, kitanda, wanahwi na vinginevyo. Hivi vyote jamani ni wajibu wa mwanamume. Tunaelewana? Kitanda, godoro, vidishi vya kupikia, vibakuli vya mchuzi, vikombe vya chai, ni mwanaume ndo kazi yake. Ndio maana darasa iliyopita nilisema kwamba haya mahari ni rahisi. Tunaelewana? Ni rahisi mahari, kwa sababu mahari yote unayotoa baadaye unarudishiwa, unakuja kutumia mwenyewe, kitu ambacho si sheria, ni ikramu ya wanawake wenyewe wanaamua hivyo. Tunaelewana eh? Lakini mahari atakiwa mtoto wa kike achukue cha kwake akafanye atakavyo, kisha wewe ukimuoa umuandalie nyumba, kitanda cha kulalia, godoro la kulalia, kabati la kuwekea nguo, la kutilia vyombo, hivyo vyombo umnunulie, mikeka umnunulie, sijui kila kitu. Akija yeye aje na kanzu yake tu ya harusi aingie mwake, kila kitu kimo. Tunafahamiana? Ndio utaratibu. Lakini alo wewe vyote waletewa, mpaka kikombe cha kunywea chai pia huletewi kwenu, waletewa kwao wao, au sio? Na chai ile ya siku moja mbili, au sio? Waletewa kutoka kwao, pelekeni chai, chai tena na kuku. Mahari rahisi bwana. Naelewana eh? Rahisi. Tuseme tu kwamba hatuna mifuko imebana, si ndio eh? Mifuko imebana, tupunguziwe basi. Lakini mahari ni rahisi. Mifuko ikibana tupunguziwe basi tuoe. Mathna wa thulatha, si ndio? Ehe. Wanawiha na mengineyo, min wajibati zauj, miongoni mwa wajibu wa mume, la zauja, sio mke. Naelewana? Sio mke. Vitu vyote vile ni wajibu wa nani? Wa mwanamme, atafute yeye. Sasa hapa hata ukiambiwa mahari 200,000 basi ni ngumu. Mimi mahari yangu nataka 200,000, ni ngumu. Kwa sababu gani? Wataji kitanda wewe na godoro lake, si ndio? Wataka kabati la kuwekea nguo zako, wataka vyombo vya kupikiwa, wataka kuka. Yeye kule aletewa mpaka kuka. Watu wanabanana huko, huyu kadaiwa hichi, sijui rice cooker, sijui ile mingine yale mimi hata siyajui yanaitwaje, sijui ya kupika kwa umeme, yote hayo maoven, sijui madude gani, yote analetewa. We bosi kazi yako kutia umeme tu, ukija tena ubwabwa ukipikwa mle kwenye nini unanukia uzuri zaidi, au sio? Unapenda, unakuwa mtamu, unasifu.
Yote ule umeletewa haya, alafu nasema mahari ghali vipi bwana? Sio ghali. Tukiwa hatuna tuseme hatuna, tupunguzie. Tupunguzieni.
Nyie ndo wazee, mtupunguzie uchukue
Mimi nataka oa. Wa kwanza wawili. Bado wawili. Mtupunguzie. Na mimi nikitaka oa sioi nafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na wabikra. Sawa? Nasema huna uzee huo hata kama. Bikra. Ndio Mtume aliposema tuwe bikra eh? Sio wewe thayyib. Thayyib wanasumbua. Kwa hiyo anasema bwana, hizi haki ni haki za nani? Za mume, la zauja, sio mke. Abebe vibakuli vyake, mikeka yake, nini vyote haya ndo anda. Hapana, haimuhusu. Siku ukimwacha atoka na begi lake la nguo, safari uenda zake kwao. Tena mambo ya kuleta gari sijui kenta mbili kenta tatu, inahusu nini? Hivi ni vitu ni vya kwetu sisi, tunatakiwa tutoe sisi. Kama yataratabu ala aqdi nikahi haqqun nafaka, kama ambapo panapatikana kwenye mkataba wa ndoa haki ya kutoa chakula lizauja, kumpa mke, ala zaujiha, iko juu ya mumewe. Basi na ile ni vile vile haki zote zile ni za mume. Naelewana eh? Kama yataratab, kama inavyopatikana au inavyofungamana, ala aqdi nikahi, katika mkataba wa ndoa, hakun nafaka, ile haki ya nafaka. Nafaka ni nguo, chakula, pakulala, tunaelewana eh? Hii ndio nafaka. Hii ni haki ya mume. Lizaujatin, ni haki ya mke apewe, ala zaujiha, amebeba mumewe, atoe mume, amekubali hivyo. Na pale unaambiwa taozeshwa, au sio? Kama amara Allah wa rasuluhu, si ndio eh? Kae naye kwa wema, au sio? Ukibidi kuachana, wachane naye kwa wema, mpe chakula, unauletikia naam naam naam. Sasa ukitoka pale tena usibadilike, ukaendeleze, sawa? Liannaha, kwa sababu hakika yake, mutafarrighatun, yeye amepwekeka, mwanamke amepwekeka, lishuuni lbaiti, kuhusiana na kazi za nyumba. Kazi yake yeye ni hiyo. Wa tarbiyati al-atfali, na kulea watoto, sawa? Hii ndio kazi yake. Sasa yeye kazi yake kushughulikia nyumba na watoto, na we mume pamoja, wote mtakalelewa nyinyi, au sio? Halafu tena na habari nyingine pia za chakula na mambo mengine, sijui na vidishi na vidude gani, ukamwambia lete, hii haikubaliki kisheria. Tumeingiza kwenye urfu, labda tufanye hivyo, iwe ni nini? Ni urfu. Urfu yakubaliwa kisheria. Watu wanapokuwa wamepanga urfu, sawa, wanaruhusiwa kuitumia urfu yao katika mambo yao, sawa eh? Urfu ni jambo ambalo limekubalika katika jamii. Ndo kama hivyo, unaenda unaoa, kila kitu unaletewa. We kama wajipanga, unajipanga kwa viatu vya mkeo, ndio tulivyozoea, si ndio eh? Na vihafuhafu kidogo na vile vya usiku, au sio? Si ndio mpya pale vinanunuliwa vile vikanga, nguo kwa ujumla.
nguo kwa ujumla,
We unajipanga hilo tu na shilingi 50,000 60,000 za siku moja, maana siku moja tu. Siku hizi siku ya pili unaenda kazini, si ndio eh? Yale mambo ya sijui siku saba yufungate, hakuna fungate hapo. Fungate ni siku moja tu.
ngate mbio
Wewe unafikiria wewe bosi kama akakuajiri atakakupa siku saba kweli? Sio tu. Siku ya tatu akufuata. He bwana, vipi bwana? Hujaja dukani leo ya tatu bwana. Ah, fungate. Ajua fungate. Hamna fungate. Utafungatia kule. Fungate utakaa usiku mpaka asubuhi. Weka fungate hapo usiku. Lakini hakubali. Tunaelewana? Kwa hiyo yeye anashughulika na mambo ya nyumba yake peke yake.
Kufagia, kukosha vyombo na mambo na yote hayo ni ya kwake yeye, watoto kuwakosha, kuwafulia na mambo mengine yote ni ya kwake. Watu wengine husema kwamba pia zile si kazi zao wanawake, Tena mashekhe mpaka kwenye redio wanatoa. Sasa basi itakuwa si ndoa tena, itakuwa ni hatari kwamba kazi zote afanye nani? Mwanamme. Kazi zimegawiwa. Kazi zote za nje ya nyumba ni za mwanamme, kazi za ndani ya nyumba ni za mwanamke. Sawa? Za nje ya nyumba ndo zimeitwa hizi annafaqat. Sawa? Hizo ndo za nje ya nyumba. Kuna ng'ombe watakafungwa mwanamme, kwenda kutafuta riziki mwanamme, maji yako nje mwanamme, kuni ziko nje mwanamme. Tunaelewana? Lakini zikiwemo ndani ya nyumba hizo ni zake yeye mwanamke. Ndio tulivyofundishwa. Hii inaitwa hadhana katika sheria ya fikihi. Ulezi, ushughulikiaji wa familia ni kazi yake yeye mwanamme, mwanamke. Wake wa masahaba walikuwa wanashughulikia waume zao, wake wa mitume walikuwa wanashughulikia waume zao, sio wafanyakazi. Itabidi utafute mfanyakazi. Mfanyakazi wewe nitaka nikupasue mie, nichukue ubale ubale nirudishe kwenu. Wanataka uniambia nitafute mfanyakazi tena? Wewe sikuwezi. Cha kukupa wewe mie sina. Tunapambana. Alafu anaambia na mfanyakazi mwisho wa mwezi ataka 70,000. Ukilegea na kuibia. Hiyo itakuwa sio ndoa. Hizi ni kazi zao, tena wanalipwa na thawabu wanapata tena nyingi, lakini hawapati kwa sababu hawajui wafanyalo. Hata na wanaume na wao pia wanalipwa katika hizi nafaka zao wanazozitoa, nao wanalipwa vile vile, ila nao hawapati kwa sababu hawajui wafanyalo, kwa sababu amali yote inaenda kwa mujibu wa nia. Ikiwa nia yako wewe uonekane ni kidume, watu watakuona kidume. Ah, kwa wetu bwana, dadi bwana, si ndio eh? Basi utaonekana kidume kwa Allah, utakuwa huna kitu. Tia nia ya kutafuta malipo kwa Allah. Asema Rasulullah, hata ma fi yamraatika, sema hivyo, mpaka kile ambacho umekitia kwenye mdomo wa mkeo utalipwa. Kama kwa kuchukua tonge ukamlisha, kama kwa kuitafuta nje ukamletea akapika, utalipwa malipo. Lakini utalipwa pale ambapo unafanya nia, unafanya jambo lile kwa nia. Sawa? Malipo ya amali tunazozifanya yana masharti mawili, imanan wa ihtisaba. Sawa? Iwe una imani na kulielewa unalolifanya na kulikubali na kutaraji malipo. Hakuna hizi sharti mbili, hakuna malipo. Kwa hiyo usinamishe bega tu, koba linakuangusha, si ndio eh? Halafu siku ya kiyama unakwenda wewe umekaa na mwanamke miaka 20, huna thawabu za ndani ya nyumba. Hai itakuwa umekula hasara. Na wanawake ni hivyo. Lakini pia anapofanya mtu amali hatakiwi kunung'unika. Usifanye na huku unanung'unika. Wanaume tunanung'unika na wanawake wananung'unika. Huku unanunua, huku unasumbulia. Manake ndo hivyo tena. Mtoto ataka kula huko hawaelewi. Hawaelewi kukosa hao. Taka kula tu. Na uko nyumbani nakwambia kuna mijitu inajazana tu. Unanunua na huku unanung'unika. Hapa huna malipo. Sawa? Fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nunua kwa moyo safi. Peleka na una nashata, una uchangamfu. Sio unapeleka chakula nyumbani huku uso umekunjana, maana ndani kuna wageni. Ukichokoronewa tu maneno yako unayotoa hapo, watu wataenda mbio. Mpaka wale wageni wanajua tunafukuzwa. Wanakimbia. Kila mtu anatafuta njia yake anaenda. Hupati kitu hapa. Na wanawake ni hivyo hivyo na wao. Sio wanafanya huku wananungunika. Sijamaliza hili, huyu kashakunya, sijamaliza hili, huyu kashakojoa, ameshachoka bwana wewe. Maneno tele. Hapati kitu na yeye.
Amali yoyote utakayoifanya na kunungunika hupati kitu. Wewe unaonaje kwamba unakuja kuwasikia adhana, unakuja kila siku kuswali tu bwana, nishachoka bwana kuswali bwana, kuswali tu bwana, kwani si basi? Na usio Allah atakulipa? Pati kitu. Fanya miongoni mwa kukubaliwa masharti ya kukubaliwa amali, mtu aifanya amali binashat. Tumepita nyuma huko nashat, tulipita pia katika kauli al-mufid kwenye tauhidi, tulipita shekhe akasema kwamba miongoni mwa kukubaliwa matendo ya mtu, amali zake na sharti zake ni kufanya kwa nashat, unafanya kwa ukunjufu wa moyo, kwa kupenda, kujisikia raha, ndo unafanya unapata malipo. Lakini ukifanya huku umenuna, unaambiwa stau, kushanuna. Ukiambia shekhe mguu kidogo, waanza kuuliza tutaswali au tutapangana tu hapa? Maana kushanuna kwa kuwa umeambiwa ukae sawa. Sasa amali hazifanywi hivyo. Amali unafanya kwa kupenda. Ukikosolewa unapenda, ikiwa ni kosa kweli. Kaa sawa, kaa sawa, usinune. Unamtazama imamu mpaka anaogopa. Kama huwezi kuswalisha toka bwana. Watu wakali. Hala hasa hasa wale jamaa zetu wale waliotoka huko wakaja huko, basi ni shida. Sijemwambia kaa sawa, atakaa kaya atakavyo, ana tumbo latoka hapa mpaka kule, basi hata kuliweka vizuri pia haeki. Kaa vizuri, chukua nafasi inayokutosha, usimuumize jirani yako. Ukenda sijida, ukenda kurukuu, uwe usimkere jirani yako. Unafanya ile amali kwa kupenda, hukulazimishwa na mtu, hutaki toka. Hii ni kwa ajili yako mwenyewe. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kila mmoja afanye akiwa ana uchangamfu wa moyo, ana tabasamu ya moyo. Mtu akiwa na tabasamu ya moyo, basi hata mdomo wake utatabasamu, hata uso wake utatabasamu. Mtu akikosa tabasamu ya moyo, na uso hautotabasamu, basi na amali zake itakuwa shida kukubaliwa. Kwa hiyo tuwaambie wanawake kwamba hapa wanalipwa wao, sawa eh? Kwa hiyo yeye kazi yake kulea watoto ni yeye. Kwa kuwa kazi yake kulea watoto, tumepita huku nyuma, inabidi umtafute nani mwenye uwezo wa kufanyaje, wa kuwalea hawa watoto katika utaratibu wa sawa. Kwa kuwa yeye kazi yake kulea watoto, kama umemtafuta aliyekuwa atalea kwa malezi ya kijingajinga, watakuwaje watoto wao? Wajinga, si ndio? Sasa mtafute yule ambaye atakuwa ana uwezo wa kulea watoto wako kwa utaratibu wa sawa, ndio utapata familia ya sawa. Hiyo ndo kazi yake. Wewe kazi yako kupokea kesi. Fulani nimemwambia ende shule hajataka huyo, fulani nimemwambia kaswali hajataka huyo. Wewe jaji sasa utoe hukumu, sawa? Sababu wanawake huwa wasikilizwi na watoto eh? Maana kwa kuwa wanakaa sana na watoto, hata tabia zao wao pia ni za kitoto. Kwa hiyo wale watoto wao wanawaona sasa wana wao. Haoni shida mtoto kutumwa na mamake akasema sitaki, sawa? Lakini baba je, anasubutu akasema sitaki? Lakini mama hata wao wenyewe kwa kuwa tabia zao pia ni za kitoto, wanawake tabia zao ni za kitoto, toto toto toto, sawa eh? Basi na wale watoto waona watoto wenzi wao. Lakini mwanamke kama anajielewa, basi watoto watamheshimu. Akiwa hajielewi, yeye hata waheshimu wale watoto na wala watoto hawatamheshimu yeye. Huwezi kupata familia ya sawa sawa. Sawa eh? Basi fakana min aladili, itakuwa katika uadilifu, an yakuma zauji, asimame mwanamme, bin nafakatin alaiha, kwa ajili ya kutoa hizo nafaka kumpa mkewe na familia kwa ujumla. Lianna kullu wajibun, lianna kulla wajibu, kwa sababu kila wajibu yuqabiluhu haqqan, kinachomkabili yeye ni haki kukifanya. Wa fil hadithi sharif, katika hadithi tukufu imekuja nasema, walahunna alaikum, walahunna alaikum, Wanavyo wanawake, haki zao wanawake, alaikum, ziko juu ya migongo yenu, mmebeba, muwape wao, mmewajibishiwa. Ndio maana neno alaikum, tunaelewana? Mmewajibishiwa nyinyi muwape wanawake, lahunna ni haki zao, muwape nyinyi wanaume, sawa?